Shinda kwenye maombi kwa ajili ya kuiandaa ibada ya Jumamosi pamoja na Jumapili.
Amen. Nabii, umekuwa umezungumza vitu visivyopungua 7 na vimekuwa vikiwa vinasumbua maisha ya watu, umegusa maisha ya watu. Natamani kuelewa ulipozungumza ndoa ya upanga na uchumba wa moto.
Ndoa ya upanga ni ile ndoa ambayo ina mateso makubwa, haina upendo, haina maelewano, mtu mpaka anatamani kumuua mwenzake.
Unazungumza.
Watu wanalala nyumba moja lakini hawalali kitanda kimoja, wanalala kitanda kimoja lakini hawashiriki kama mke na mume.
Ndiyo.
Lakini pia watu wamechokana, wanasalitiana, wanapigana. Hiyo inaitwa, Mungu ameniambia niite kwamba ni ndoa ya upanga.
Ndoa ya upanga.
Lakini pia kuna uchumba wa moto. Huu uchumba wa moto ni ule uchumba ambao ulianza vizuri, lakini sasa hivi ukiangalia watu wanasuasua. Mtu yuko kwenye uchumba zaidi ya kipindi kirefu, kwa kipindi kirefu sasa, lakini bado imeshindikana yeye kuolewa. Lakini pia akiangalia mwingine mpaka ameshatolewa barua, mwingine ameshatolewa mpaka mahali, lakini mtu anakuja anagaili njiani, ama anagaili mwanamume au anagaili mwanamke. Kwa hiyo hao wote ni watu ambao Mungu amenionyesha nini kinakwenda kufanyika kwao siku ya Jumamosi pamoja na siku ya Jumapili ya wiki hii.
Ndiyo. Biashara iliyozimia na inasuasua.
Biashara iliyozimia ni ile biashara ambayo imekufa.
Okay.
Yaani unajua biashara ukienda mpaka kwenye frame yako au kwenye ile kazi ya biashara unayoifanya unakuta hakuna kitu kinachoendelea. Na niliweza kusema hapa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 jinsi ambavyo watu wengi biashara zao zitafilisika mwaka huu.
Ndiyo.
Nilisema kabisa kwamba jamani, watu wengi sana Mungu ananionyesha biashara zao zinakwenda kufilisika. Kama utakumbuka mwezi wa kwanza tarehe 1, lakini pia nilianza kusema mwezi wa 9 mwaka jana kwamba mwaka 2020 ni mwaka ambao watu wengi ambao ni wafanyabiashara watafilisika, makampuni yatafilisika, viwanda vitafilisika, watu binafsi watafilisika.
Ndiyo.
Lakini Mungu akawa amenionyesha neema ya nini cha kufanya, nini cha kumuombea mtu, nini cha kuiombea kampuni, na nilisema kwa kipindi kirefu sana.
Amen.
Na kwa hiyo neema hii Mungu amenipa tena kwamba Jumamosi na Jumapili hii itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuombea watu ambao biashara zao zinasuasua, biashara zao zimekufa.
Ndiyo.
Mimi nikishamwekea mkono tena kumtamkia yeye ni kwenda kwanza.
Okay, kuna uzao wa laana waliorithi mabaya na unaoendeleza mabaya.
Pia Jumamosi na Jumapili hii tutashughulikia uzao wa laana uliorithi mabaya na unaoendelea na mabaya. Hii ni ile familia ambayo unakuta hawana chochote. Yaani wana aina fulani hivi ya mambo ambayo yanaendelea. Unaweza ukakuta kwenye hiyo familia watu wanasoma lakini hawapati kazi, watu wanasoma wanaishia njiani, watoto wanapata ujauzito kabla, wana magonjwa fulani ya kurithi, ukoo una magonjwa fulani ya kurithi, lakini wengine unawakuta ukoo mzima hawaelewani, na wengine pia unawakuta wanazika kila mwezi fulani kwa mwaka, na lazima wazike idadi fulani ya watu.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo unakuta watu wameyarithi lakini hawajui ni nini ambacho wamekirithi. Kwa hiyo hayo nayo Mungu amenipa neema ya kuweza kuyashughulikia Jumamosi pamoja na Jumapili ya wiki hii.
Kuna watu wameajiriwa, wana miaka mingi katika kazi, lakini wamekuwa ni wale wale. Hapa nimeona kwamba kuna kazi sio kwa baraka wala mabadiliko.
Kazi sio kuwa na baraka. Namshukuru Mungu, mimi mwenyewe nimekuwa ni mtumishi wa serikali kwa muda wa miaka 10, lakini pia nimeweza kufanya kazi makampuni binafsi ya kimataifa na kuweza kujionea kwamba kuna watu, mtu anafanya kazi ili mradi apate pesa ya kula.
Amen.
Kuna mtu anafanya kazi ili mradi apate kodi. Kuna mtu anafanya kazi ili mradi alipe ada za watoto.
Ndiyo.
Kuna mtu anafanya kazi ili mradi tu kwamba ameondoka nyumbani, lakini mpaka leo ukiangalia maisha yake ya mwaka jana na mwaka huu havina tofauti, isipokuwa zaidi maisha yanazidi kuwa magumu.
Ndiyo. Amen.
Hii ndiyo Mungu ameniambia kwamba kazi sio kuwa na baraka wala mabadiliko. Kwa watu wale wote ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu na kazi anayoifanya haina matokeo kwake, haina faida kwake, haina baraka kwake, afike siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kwa sababu siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ni siku ambazo Mungu amezitoa maalum, na siku hizi ni siku ambazo nimezitoa na nimezitenga kwamba unabii Na shughuli hizi zote zitakuwa zinafanyika bure.
Ndiyo. Amen.
Watu watambue kabisa kwamba mimi kuniona kuna gharama kubwa.
Yeah.
Unapokuja kuniona kuna gharama kubwa.
Ni kweli.
Ya, kuna gharama kubwa sana kuniona. Lakini kwa wiki hii, Jumamosi na Jumapili, Mungu amenipa neema kwamba watu hawa wote nitawahudumia.
Kwa huduma ya scanning na operation.
Ya, kwa mimi nitasimama madhabahuni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka nitamaliza saa 11 za jioni, Jumamosi na Jumapili.
Ndio. Amen. Naam, lakini pia la mwisho kuna tatizo moja kubwa. Kuna kama kutengwa, kuna mtu hajawahi kuonyeshwa upendo wa thamani. Kuna mtu sasa anapitia pengine yeye neno upendo hata kwa wazazi hajawahi kulipata. Wewe unazungumza naye vipi? Maana kumeandika kuna upendo uliopotea.
Ya upendo uliopotea, hawa ni wale watu ambao zamani alikuwa anapendwa, alikuwa na kibali mbele za watu, alikuwa na kibali kazini, alikuwa na kibali kwenye biashara, alikuwa na kibali kwenye ndoa, lakini ghafla binvu ule upendo umetoweka kabisa. Badala yake sasa hivi imegeuka, imekuwa ni majanga, yamekuwa ni mateso, yamekuwa ni machozi. Kuna wazazi ambao wametengwa na watoto wao, kuna watoto ambao wametengwa na wazazi wao. Haya ndio mambo ambayo Mungu amenipa neema ya kuweza kuyashughulikia siku ya Jumamosi na Jumapili. Na hili ni kitu pekee ambacho kipo ni kwamba Jumapili hii iliyopita tulikuwa na chakula cha neema.
Ni kweli.
Wale walioshiriki kile chakula watakuwa wanajua ni nguvu gani ambayo Mungu aliweza kuitoa na ni mamlaka gani ambayo Mungu aliweza kutumia katika kutenda mambo mbalimbali. Mimi siwezi kueleza, mara nyingi unajua unasema wewe ambaye umetumika kufanya kitu, wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kujisimulia.
Ni kweli.
Naamini wale ambao walifika waliweza kuona jinsi ambavyo ukuu wa Mungu uliweza kusimama na jinsi ambavyo matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu alinionyesha kupitia kwenye kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13.
Ndio.
Mungu alitenda mambo makubwa ya ajabu. Lakini sasa wiki hii kuna neema ya ajabu sana na bado ni fumbo.
Ndio.
Yaani ni wiki ambayo inakwenda kufanya ufumbuzi juu ya mambo 7 ambayo yanasababisha umaskini wa machozi.
Ndio. Ndio.
Tunakwenda kushughulika na yale magonjwa ambayo yanatesa watu.
Ndio.
Tunakwenda kushughulika na yani ule uzao wa laana. Kama unajua kuna laana kwenye uzao wako, kuna laana kwenye ukoo wako, maisha yako we mwenyewe huyajui jinsi yanavyokwenda, hauelewi kabisa jinsi ulivyo. Umri wako unakwenda, lakini haujui kama na kweli na wewe unastahili kuwa ni mtu wa baraka katika dunia hii. Lakini nyingine, kama unajua kabisa kwamba ndoa yako ina migogoro, ndoa yako ina matatizo, hebu njoo tushughulike na chanzo cha nini ndoa ina mgogoro, nani ameingilia kati, nini kimeingilia kati, chanzo chake ni nini. Lakini pia kama unajua umekuwa ukifanya kazi tu, umri unakwenda, lakini bado hakuna matokeo katika kazi yako. Wewe ambaye tulikuwa na wewe siku ya Jumapili iliyopita, ambaye bado haujatuma ujumbe, maana tumeanza hizo zoezi jana, ambaye bado hujatuma ujumbe, kama tulikuwa na wewe kwenye chakula cha Jumapili iliyopita, tuma ujumbe wako unaosema kwamba naendelea kushiriki.
Ndio. Ndio.
Tuma huo ujumbe kwenda nambari 0717 05 99 85.
0717 05 99 85.
Na kwa wale ambao ndo mara yao ya kwanza, kama ndio mara yako ya kwanza unakuja kushiriki pamoja na sisi katika neema hii, na unakuja kwa mara yako ya kwanza kabisa katika huduma hii ya Soja Mega One iliyopo pale Nyantila, maeneo ya Kitunda, mtaa wa Kiombo, tuma ujumbe wako kwenda namba 0717 05 99 85.
0717 05 99 85.
Andika maneno naanza kushiriki.
Naam, naanza kushiriki.
Ya, kwa sababu kuna kutengeneza namba kwa ajili ya kuwalaza watu vitandani, ya kwa ajili ya kuwalaza, kwa sababu wale ambao watakuwa na mambo ambayo ni magumu wanahitaji kufanyiwa vipimo ambavyo mimi Mungu ameweka nguvu katika viganja vya mikono yangu, na wale ambao mmekuwa mkija pale mmekuwa mkiona viganja vya mikono yangu huwa vinafunuka na kuwa kama kioo au kuwa kama kompyuta, na kuweza kunionyesha kitu chochote kile ambacho kimefanyika katika maisha ya mtu, kwa kujua kimefanyika lini, kilianza saa ngapi, nani alifanya, alikuwa na nani, alikuwa amekusudia nini katika maisha yako.
Okay.
Lakini pia kikubwa zaidi ambacho wanamshukuru Mungu, Mungu anatoa suluhisho nini cha kufanya ili kuweza kuokoa uhai wako pamoja na uzao wako.
Why? Yeah.
Lakini cha tatu kabisa ni kwamba kama mtu anakuwa na jambo ambalo linakuwa ni gumu, pengine liko ndani ya tumbo, pengine liko ndani ya kichwa, basi Mungu pia amekuwa akinipa neema ambayo ni neema ya pekee.
Ndio. Ndio.
Naamini kwa sasa hivi duniani nitakuwa ni peke yangu, na Mungu alinionyesha kabisa kwamba nitaendelea kuwa peke yangu mpaka wale ambao watapitia mikononi mwangu ambao mimi nitawafundisha.
Yeah, ni kweli. Ndio.
Ndio watapata karama hii ambayo watatumia viganja vya mikono kuweza kumfanyia mtu operation pasipo kutumia kisu, pasipo kutumia mkasi, ila tu unamuona tu mtu anapata ganzi kabisa, analala kitandani, hawezi tena kusikia chochote mpaka pale utakapokuwa umemaliza kumfanyia operation.
Ni kweli. Amen. Nabii, nimepita katika mitandao ya kijamii hasa ya kwenye YouTube.
Naam. Naam.
Nimebahatika kuona dada ambaye alikuwa na uvimbe. Ulikuwa kama mfano wa jiwe nadhani, na kuna watu ambao walikuwa wakishika wakithibitisha kwamba lile ni jiwe. Lakini mara baada ya kutoka pale, dada yule alikuwa tumbo limelegea, yani limelainika. Sasa kuna mtu saa hii naye atakuwa anapitia shida kama hiyo, lakini pengine yuko mkoani, yeye neema hii inamkutaje?
Mara nyingi watu ambao wako mikoani nimekuwa nikiwahudumia kwa njia ya simu, na wamekuwa wakipiga simu namba 0655 32 00 00.
065 32 00.
Yaani mimi mtu hata kama yuko nje, hata kama yuko nje ya nchi, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko India, na uwezo wa kuona chochote kile kilichomo katika mwili wake na kuweza kumpa huduma nikiwa niko hapa Tanzania. Lakini pia nimeweza kufanyia mtu upasuaji akiwa yupo nchi gani? Akiwa Ujerumani, Ya, niliweza kumpa unabii akiwa huko huko na kumfanyia operation akiwa huko huko Ujerumani.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani ni nguvu tu ya Mungu mwenyewe.
Okay.
Hata mimi mwenyewe ukiniuliza nafanyaje, na kuwa mara nyingi sijui na siwezi kuelezea kwa undani zaidi, kwa sababu nguvu inayofanya kazi sio yangu, ni ya mtu mwingine. Mimi imepitia kwangu tu. Yaani mimi natumika tu na Mungu kama wakala wa kuifanya kazi yake, ila yeye usifa na utukufu vinarudi kwa Mungu mwenyewe aliye juu.
Kweli. Amen. Na sasa hivi tumeona kabisa kumekuwa na hiki chakula. Sasa kwa hizi wiki hii ya neema kuna mambo 7 ambayo umekuwa ukiyazungumza. Mambo hayo 7 ambayo umekuwa ukiyazungumza, unaweza ukaona sasa kuna shida mbalimbali hapo umezitaja: upendo, biashara, lakini pia ndoa umegusia, wakina mama. Sasa natamani kufahamu, kuna yule mtu ambaye anatafuta uzazi, amehangaika sana, na naamini kabisa tuna shuhuda nyingi sana za watu ambao wamekula kile chakula. Vipi kwa mtu ambaye
Hiyo iko pale kwenye namba 2 kwenye magonjwa ya mateso, lakini pia kwenye ndoa ya upanga.
okay.
Sababu unapotafuta uzazi ina maana kwamba upo kwenye ndoa, ina maana hilo ni panga linakutesa, unakatwa, unaumia. Ya kiko mahali hapo. Kwa hiyo hao wote wafike tu. Na mimi nina taratibu pale kanisani kwangu, nina utaratibu.
Ndio.
Siwezi kumhudumia mtu bila kuwa na fomu.
Ndio.
Kwa hiyo unapotuma ujumbe wako sasa hivi, kama tulikuwa wote na tumeendelea kuwa wote, unapotuma ujumbe kwamba naendelea kushiriki, ina maana kwamba tunakujazia fomu. Kwa hiyo siku ukija unakuta fomu yako ipo tayari.
Okay. Okay.
Yeah. Lakini pia wewe ambaye ni mpya kabisa, ndo mara yako ya kwanza, unaposema kwamba naanza kushiriki, alafu ukatuma ule ujumbe wako kwenda namba 0717 059985, ina maana kwamba pia inatupa sisi utaratibu au kupata nafasi ya kuweza kuandaa utaratibu ulio mzuri zaidi kwa ajili ya kukujazia fomu na kuweza kukuhudumia vizuri inavyotakiwa.
Ndio.
Lakini jana tumeweza kupokea message za takriban watu 700.
Amen.
Watu 700 ambao ambao wapo wanaoanza kushiriki na wale ambao wanaendelea kushiriki, na tumeendelea kuzifanyia kazi.
Au wanaoanza kushiriki.
Lakini nikiangalia hata sasa hivi hapa tu watu ambao wanasema naanza kushiriki, naanza kushiriki, zimeshafika message 39.
Ndio.
Tayari imeingia message ya 40. Kwa hiyo wewe zikifika idadi kadhaa, kulingana sasa hivi jinsi eneo letu lilivyo, ikifika idadi kadhaa basi tutakuwa tunafunga.
Ndio.
Kwa hiyo wewe tunaweza tukakwambia kwamba kama utakuwa umechelewa kuweza kufanya booking kupitia kwenye simu, basi utakuwa umechelewa. Kwa hiyo nikuombe wewe ambaye unahitaji kuja kushiriki kwa mara ya kwanza, andika message naanza kushiriki, tuma ujumbe wako kwenda namba 0717 05 99 85.
Ndio. 0717 05 99 85.
Na wewe ambaye umekuwa ukiendelea kuwa pamoja na sisi, ulikula chakula cha neema pamoja na sisi Jumapili iliyopita, tuma ujumbe wako kwamba naendelea kushiriki. Unajua watu wengi wamezoea foreni. Wewe kama uko mbali, kama una watoto wako, una ndugu zako ambao unahitaji kuja nao, tafadhali unapotuma ujumbe kwamba naanza kushiriki au naendelea kushiriki, Tuma majina yao pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama una watu watano, tuma majina ya wale watu watano ambao unakuja nao.
Amen. Ndio.
Kama wewe unakuja kwenye familia, tuma majina ya wanafamilia wako ambao unakuja nao, kwa sababu kila mmoja tutamtambua kama binadamu, na ujue kwamba kila mmoja anahitaji kusema na Mungu peke yake.
Ni kweli.
Na kama mnaingia kama familia, basi mtaingia kama familia, lakini kila mtu lazima awe na fomu yake, kwa sababu kama kutakuwa kuna unabii wake, basi namuandikia kwenye fomu yake, alafu mimi wenyewe sasa mna uwezo wa kukopi na kuweka kwenye madaftari yenu.
Wanasema hesabu ya kichwa. Ni kweli. Naam, wanasemaga ni hesabu ya kichwa. Naam.
Irene, mpaka sasa hivi message za watu ambao wanasema naanza kushiriki zimefika 62.
Amen.
Hao wamefika watu 62. Mwingine anasema naendelea kushiriki, mwingine anasema naanza kushiriki chakula cha Bwana.
Mimi ni wasii wanaoandika message zanaendelea kushiriki.
Kuna mwingine anasema Father, simu yako nakupigia naona haipokelewi kweli. Sasa hivi hatupokei simu, tunapokea tu message kwa wale watu ambao wanakuja kushiriki kwenye chakula cha uzima. Kwenye chakula cha uzima.
Amen.
Wiki hii hatutakuwa na chakula. Wiki hii tuna matendo makuu ambayo Mungu anakwenda kudhihirisha. Yaani hii ndiyo wiki ambayo karama ile ambayo Mungu amenipa inakwenda kufanya kazi.
Amen.
Ndiyo wiki ambayo karama ya unabii inaenda kufanya kazi. Ndiyo wiki ambayo karama ya kufanya scanning kwa kutumia viganja vya mikono yangu ambavyo vinageuka na kuwa kompyuta au kuwa kama kioo, kama jinsi unavyoweza kutazama kitu katika kioo. Ndivyo jinsi ambavyo nitaweza kuwafanyia watu vipimo na kuweza kubaini chochote kilicho ndani ya mwili wa mtu, chochote kilichofanyika katika maisha ya mtu, kuweza kujua kilifanyika wapi, kilifanyika usiku au mchana, nani aliyefanya, alishiriki na nani, amekusudia nini katika maisha yako.
Amen.
Lakini ni Jumapili ambayo nitaweza kuwafanyia watu operation, ila Mungu amenipa limit.
Ndio.
Hata kama watahudhuria watu 20,000, operation nitafanya kwa watu 70 tu.
Ndio. Amen.
Watu 70 tu. Wengine kama watakuwa wamezidi, hao watapangiwa siku nyingine. Kwa hiyo kwa upande wa operation, Mungu amenipa mipaka kwamba nitafanya operation, na unajua huwa nikifanya operation mpaka natokwa jasho, sababu nguvu ambayo huwa inatumika, hata mimi mwenyewe nikimaliza ile kazi inakuwa nimechoka sana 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 sana.
Ya, ni kweli. Naam, kwa wewe ambaye unaweza kujiuliza saa huduma inapatikana wapi? Huduma inapatikana Kitunda, Nyantira, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Namna ya kufika kwa unatokea maeneo ya Mbagala, Kariakoo, na maeneo mengine yote ambayo unatokea. Tafadhali nikujuze tu kunatokea huko, panda gari za